Kuwajua manabii wa kweli pasipo kutumia Biblia, mtaamini wa uongo na mkidhani mmeamini wa ukweli. Na ni wengi, ni wengi Kenya hii, wamedanganya wengi. Nafikiri kesho tutakuwa na hiyo presentation, tuwafunue hawa manabii vizuri. Turudi kwa mada yetu.
The message is
Turudi kwa mada yetu. Sasa maana ya pili ya kukufuru ni nini? Tuko kwa mnyama wa nne na mwanamke kahaba ambaye amelewesha mataifa na raia na wafalme wa nchi.
Yote.
Katika Marko tulikuwa tunasoma Marko 2. Angalia.
Marko 2:7.
Sikiliza.
Mbona huyu anasema hivi?
Mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru.
Ati ati na system ya mpinga Kristo imekufuru.
Anakufuru. Anakufuru. Imekufuru.
Tumeona imekufuru kwa kutumia jina la Mungu.
La Mungu.
Haya, mara ya pili ya kukufuru nini? Soma.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi
Ni nani awezaye kusamea dhambi
isipokuwa mmoja tu?
isipokuwa nani?
Mmoja tu ndiye Mungu.
Naye. Kwa hivyo Mungu ndiye anafaa samehe nani?
Dhambi.
Dhambi, si ndio?
Naam.
Ikitokea mwanadamu anadai kusamea dhambi, amekufuru, amekufuru, amekufuru.
Amekufuru. Amekufuru. Amekufuru.
Waje tuangalie hii system kama nawe inadai kusamea dhambi. Ikisamea basi huyo ndio mpinga Kristo, na maandiko yanamfunua hivyo. Tunaangalia characteristics zake za huyo mnyama. Biblia yenyewe inamfunua. Sikiliza ukurasa wake ni wa 53. Tunaingia kwa kitabu yao Catechism, si ni kitabu yao?
Ya maswali na majibu. Naam.
Kwani si ndio tuliandika?
Hapana.
Si ni ya wao?
Yeah.
Andika, soma hapo juu, Pauline's Publication, si ndio?
Yeah.
Soma
Katekisimu ya maswali na majibu inayotokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki katika ukurasa wa 53 kipengele cha 107.
Soma. Inasema nini? Soma.
Padri ni nani?
Wanauliza padri na hii system iko na mapadri, si ndio?
Ni nani? Naam. Kabisa.
Soma.
Inaelezea padri ni mwanaume anayeshiriki katika kazi ya askofu.
Padri ni mwanaume anayeshiriki katika kazi ya katika kazi ya Soma.
Askofu. Askofu. Na amepewa na Kristo uwezo wa kuhubiri Injili.
Lakini sijaiona akihubiri hivi. Na hiyo kitabu yao inawaambia hivyo. Wahubiri, lakini hawahubiri Injili nje.
Wahubiri Injili.
Ama umewahi crusade yao? Umewahi ona?
Mtihani.
Soma hiyo.
Inaendelea kusema na kusamehe dhambi.
Ayayaya, ati nini?
Kusamehe dhambi.
Na mtu akisamea dhambi amekufuru.
Amekufuru.
Kumbe atuwekelei ni hii system ya kiroho. Ni hii kanisa siko na mafadha.
Naam.
Kwani si wanaendanga kuomba msamaha kwa hawa? Tunajua father, nimekuja niliiba kuku ya jirani na nikapika vizuri nikakula na nilikuwa nimekosea, naomba unisamee, si ndio?
Naam.
Alafu atakwambia umesamehewa mwana wa Mungu, enda palilia maua, hiyo kesi yako imesamehewa hivyo. Uongo. Sivyo ndio wanaambiwa?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Atuwawekelei makufuru, majina ya makufuru ni system hii. Uruke juu uanguke chini, ni hii system. Hii ndio system ya mpinga Kristo ambaye imeelewesha makanisa zote duniani, imewaingiza katika uasi, inatengeneza Babeli ya mwisho. Kama una habari, hii kanisa inapeleka watu pabaya, na ndiye imeelewesha. Si andiko lisema imeelewesha wafalme?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Wakati Ruto anakuwa anaapishwa president, ni nani walikuwa hapo? Ni kanisa gani ilikuwa hapo? Si mnakumbuka mlikuwa mnaochi Citizen TV?
Mabadri.
Ni nani walikuwa hapo? Hawa ndio wana control dunia nyuma ya curtain. Wana control dunia nyuma ya curtain. Wanaweka mwenye wanataka. Huyu baba alikataa na agenda za hawa, ndio naona hakupewa nafasi. Maana ukitaka kuwa rais njia rahisi, wewe ingia kwa hii kanisa, utapewa haraka uongozi. My friend, bora ufuate tu masharti, bora upewe masharti. Hii ndio system ya mpiga Kristo, si ndio?
Naam.
Ni system ya mpiga Kristo. Wameasi nini tena? Ameitwa mpingamizi. Kwa hivyo kuna kitu amepinga, amepinga kweli ya Mungu.
Ya Mungu.
Chukua catechism, hatujamalizana. Tunasoma vitabu zao. Nguruwe anajikaraga kwa mafuta ukurasa wake wa 143.
yake.
Sikiliza. Angalia, ndio unaona wafalme wote wanaenda kwake, si ndio? Si huyu ni mfalme, si ndio? Si huyu ni mfalme. Wote lazima wafike kwake. Wote, hao wafalme wote wa dunia lazima waende kwa Baba Mtakatifu. Huyu ndio mfalme wa dunia. Ndio naona akija Kenya, wanajeshi wote wanapewa leave. Mwenye anaenda kumkaribisha sio kiongozi wa dini, ni rais wenyu anaenda kumkaribisha, Maana huyu ni mfalme wa dunia, Wa dunia.
Kumkaribisha. Wa dunia.
Wakati huo akija Kenya, Kulikuwa na kesi inaendelea mahakamani, si ndio?
Naam.
Si Uhuru ndiye alienda kumkaribisha? Si ndio?
Naam.
Tafuta hiyo video. Uhuru ndiye alienda kumkaribisha, si ndio?
Naam.
Ruto kwa sababu kesi yake haikuwa solve, wakasema huyo ni mwenye dhambi, aweze kukaribia Baba Mtakatifu, akae mbali. Ruto, Uhuru akaenda. Kwa hivyo alienda kukaribisha mfalme wa dunia, Mfalme wa dunia.
Wa dunia.
Soma hiyo catechism anapotafuta video. Sikiliza. Ukurasa wake wa 142, kuvuta sigara. Sikiliza.
Inasema, Katekisimu ya maswali na majibu
Angalia. Wananena kinyume. Tunataka tuangalie kwa nini aitwa mpingamizi, amepinga nini? Soma hiyo.
Inayotokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Soma.
Katika ukurasa wa 144.
Soma.
Kipengele cha 281.
Soma.
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Je, Wanauliza ni makosa kunywa pombe au kuvuta Aha.
sigara? Si makosa kunywa pombe.
Ati nini?
Si makosa pombe.
kunywa Si ndio naona wanaambia watu kunywa kidogo
au kuvuta sigara,
lakini usilewe, si ndio? Si wanaambia, kwani tunawaekelea ama ni ukweli? Si ni vitabu vyao? Wanafanya hivyo kwa sababu vitabu zao zimewaelekea, Sasa hiyo ni kanisa ya kuasi, kanisa ya mpiga Kristo.
zinawaelekeza.
Huyo ni mbwa mwitu aliyevaa mavazi ya kondoo akiwadanganya ati mimi ni mwakilishi wa Kristo duniani, lakini anawapeleka motoni. Mbwa mwitu ni huyo. Angalia Antichrist. Nisaidie, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza. Angalia. Ingekuwa umefika huko msomaji. 6:9. Angalia. Tunauliza Biblia. Mkristo anafaa nusia, hata kunusia tu pombe ama sigara anafaa? Sikiliza, soma.
Katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Sikiliza.
6:9 inasema, hao hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Na iseme, Hawa mjui ya kuwa wadhalimu hawatarithi wa nini?
Ufalme wa Mungu.
Si ndio?
Msidanganyike.
Msidanganyike.
Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu.
Washerati hawataingia ufalme Soma.
wa Mungu. Wala waabudu sanamu wala wasinzi.
Wala waabudu sanamu wala Soma.
wasinzi. Wala wafariji wala walawiti.
Wehe.
Wala wefi wala watamanio.
Wala Wala Na hao wanafanya nini?
wala walevi. walevi. Wanakunywa pombe.
Wanakunywa kileo, si ndio? Walevi hawataenda wapi?
Mbinguni.
Wagalatia 5:21. Angalia. Kama uko huko toka kama ndege mpya. Huko hakuna uzima. Hakuna uzima. Soma hiyo andiko.
Katika kitabu ni cha Wagalatia 5
5:21. Sikiliza.
Inasema hivi. Biblia inasema, usuda, ulevi.
Na iseme, usuda, Ati nini?
Ulevi.
Ati nini?
Ulevi.
Nao wanafanya nini?
Wanakunywa.
Soma.
Ulafi.
Ulafi.
Na mambo yafananayo kama hayo.
Mambo yafananayo kama haya ya ulevi.
Katika hayo nawaambia mapema.
Biblia inatuambia na mapema.
Kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo kama ya jinsi hiyo,
watu wafanyao mambo kama ya jinsi hiyo
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Watarithi.
Hawataurithi ufalme wa Mungu.
Watarithi.
Hawataurithi ufalme wa Mungu.
Watarithi.
Hawataurithi ufalme wa Mungu.
Maana ametumia kile Bingu hakuna.
kileo.
Ni system ya Antichrist. Inafundisha watu kuasi. Kwa hivyo kanisa hii kazi yake ni kufundisha watu kuasi. Inavunja amri za nani?
Za Mungu.
Si hao ni maaskofu? Si ndio?
Naam.
Wacha tuulize askofu wa Biblia anafaa awe aje, nikushangaze tena. Soma kitabu chake cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza.
Inasema hivi. Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu.
Kama hawa si ni maaskofu?
Naam.
Mtu akitamani kazi ya askofu,
atamani kazi njema.
Wametamani kazi njema.
Basi imempasa askofu awe asiwe mtu aliyelaumika.
Asiwe mtu ambaye hawezi laumika.
Mume wa mke mmoja.
Ati nini?
Mume wa mke mmoja.
Wake za hawa ni akina nani?
Mteja.
Maisikia mke wa pope.
Mteja.
Na si anajiita askofu? Lakini wa Biblia anafaa awe na nani?
Mke mmoja.
Lakini hawa hawana nani?
Mke.
Lakini wa Biblia wanafaa awe na nani?
Mke mmoja.
Lakini hawa hawana nani?
Mke.
Hawa ni askofu wa shetani.
Mteja.
Wa Biblia wanakuwa na wake. Soma mstari wa 5 hapo.
Inasema, yani asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe.
mtu Maandiko yanauliza mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe
atalitunzaje kanisa la Mungu?
Watalitunzaje kanisa la nani?
La Mungu.
Kwa hivyo kanisa linaanzia
kwa nyumba yako.
Lazima ujue kumtiisha mke wako na watoto wako katika ili uweze kutawala kanisa kubwa hii Sasa Mungu anauliza mtu atalitunzaje kanisa la Mungu kama hawezi kutunza familia yake?
Bwana, nje. Familia yake.
Sasa wako na familia hawa.
Mteja.
System ya mpiga Kristo hii. Na watu wamelewa hii system. Watu wamelewa. Hii system imelewa, imelewesha wengi. Na hawa sasa Hawa ndio wanaelekeza dunia pabaya. Kama huna habari, wako na kikosi ambacho kinaitwa Jesuits. Jesuits, my friend. Usione vile wamevaa hivi ati wanakaa fani fani hawa. Usione wanalewa hivi usifikirie wamepoteza network. Wameconcentrate na their mission. Kuna mission. Mission yao ni kuelekeza watu katika kuasi. Ni kuhakikisha ya kwamba watu wanafuata sheria zao. Ndio naona mahakama makuu ICC, sheria ambazo zinaongoza ICC ni sheria za Kiroma. Sheria za Kiroma, Rome Statute ndio zinaongoza. Baadaye walipotoka kwa hiyo kesi Ruto na Uhuru wakasema tujiondoe katika mkataba huo wa Kirumi. Wajiondoe, lakini hawezi wakajiondoa. Mtajiondoaje? Huyo ndio mfalme wa dunia. Ukikataa unaondolewa kama Gaddafi. Ukikataa unaondolewa kama Magufuli. Kama huna habari. Magufuli alikataa ajenda ya kukubaliana na corona. Maana corona ilikuja na hakuna ugonjwa inaitwa corona. Wewe umewahi zika ndugu yako mwenye alikufa na corona? Si tulikuwa nasikia kwa TV wako sijui wamekufa watu fulani. Wamekufa watu fulani. Lakini ukiamka asubuhi jirani yako ndio huyo. Ukiamka asubuhi kazini yako ndio huyo. Lakini namba inaendelea kuongezeka kwa TV. Hiyo ilikuwa ni propaganda ya kuangamiza biashara, economy ya nchi irudi chini. Maana kuna mahali mnaelekezwa. Kuna mahali mnaelekezwa. Kwa hivyo lazima wamalize biashara kwanza, warudishe biashara chini. Ndio naona mnalia maisha imekuwa ngumu, maisha imekuwa ngumu. Antichrist anacheka anasema hivyo ndio nataka. Farao wa leo, Farao wa leo lazima angaishe watu. Farao wa leo lazima ahakikishe watu wanapeleka miili yao na mali yao huko. Kama hamna habari, maandiko yanasema hakuna jambo jipya chini ya mbingu. Kama ilivyotendeka kule kwa Misri wa kwanza, hivyo ndio itatendeka kipindi Cha mwisho.
cha mwisho.
Sasa wanafikiria watu watakubalia alama ya 66, alama ya 66 kama wako na pesa zao? Hawawezi. Wanafikiria watakubalia alama ya 66 kama wako makwao? Lazima wafanye maskini. Na hiyo ndio ajenda ya mpinga
Pinga Kristo.
Kristo. Ajenda yake ndio ile wakati hiyo system itaanza kutawala, muwe hamuna option, muingie huko, mkimbie huko. Mkimbie huko. Mna habari? Kuna kitu kinaiva chini ya maji na watu wametulia tu. Watu wametulia. Elewa Biblia. Elewa Mungu anataka uishi aje kipindi hiki cha mwisho. Elewa Mungu ako na mpango gani. Elewa kweli. Maandiko yanasema watu wa Mungu lazima waishi kwa imani. Na Kristo ni haki yao. Usiende kwa njia ukianza kusema haki yetu. Haki yetu, naweka mawe kwa kichwa na sufuria kwa kichwa. Haki yetu ako mbinguni. Kristo ndio haki yetu. Tunafaa tumkimbilie yeye. Tumuone ametuambia aje, tuishi aje kipindi hiki. Sio ati kwenda kwa barabara. Ndio naona mtaenda, mtapigwa, mtapigwa na mambo haibadiliki. Kwani tangu mwanze nini imebadilika? Nini imebadilika? Watu warudi kwa Mungu. Warudi kwa Mungu. Hiyo ndio system. Hiyo ndio njia tu ya pekee ya kweli ya kuwaokoa. Lakini mkiendelea kugoma, hakuna. Watu warudi miguuni kwa Mungu. Kwa hivyo mnyama huyu amelewesha wengi. Kwa hivyo kile ambacho kinapatikana kwa kikombe chake ndio kimelewesha mataifa. Msomaji, tuenda mteja.
Naam.
Sasa ni nini kiko kwa hiyo kikombe chake? Ni nini? Katika kanisa hilo peke yake ndio kanisa ambalo linachonga masanamu, si ndio?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Na maandiko yanasema pia amelewesha raia wakao wapi?
Nchi.
Duniani, si ndio?
Naam.
Mungu alisema usiwe na sanamu wala usiabudu mwingine isipokuwa mimi.
Mimi.
Lakini leo katika nyumba yao ya ibada kuna sanamu?
Sanamu.
Si kuna sanamu?
Naam.
Si hili sanamu anasema ni ya Maria?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Na hawa watu wamesoma, labda hata ni mtoto wenu mmoja anatoka hapa Kisii anainamia sanamu.
Sanamu.
Ati mtoto wangu alienda kusomea ufadha. Ulienda kuuza mtoto Misri. Ulienda kuuza mtoto kwa Farao wa kipindi cha mwisho. Angalia. Sasa watu wamekubali hayo mafundisho. Cha ajabu, cha ajabu. SDA ambayo ilifai kuingiliana na hiyo mafundisho ya masanamu, nao pia wamechonga katika makao makuu yao. Makao makuu yao. Najua alikuwa anafurahi tukiongelea system ya Jumapili, si ndio? Tumefika kwenu. Hata nyinyi mmeanza kurudi Misri, SDA. Hizi ni masanamu ziko katika headquarter General Conference, makao makuu yenu. Weka hiyo video.
Angalia.
Welcome to the headquarters of the Seventh-day Adventist World Church. Opened in 1989, this building, known as the General Conference, houses 5 separate entities. Please join us as we take an inside look around the building. We start our tour in the Visitors Centre. Here you can view a timeline of our church's history and watch videos on initiatives sponsored by the Seventh-day Adventist Church. Next, we come to The King is Coming by Victor Issa. This sculpture has 10 figures
Haya. Weka weka.
representing
Ndio hizi. Sasa hii walitoa video wakionyesha vile conference inaangalia ndani, vile inakaa ndani. Wakajisahau, wakachukua hii, wakafikiria tutaona. Tuliona. Tuliona. Waliingiza masana.
Masanamu. Masanamu.
Mungu alikuwa amesema haje. Kwa kitabu gani?
Kutoka 20 mstari wake ni wa 4.
Kutoka ngapi? Soma. Sikiliza.
Inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mungu alisema nini?
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
SDA wako na nini?
Sanamu ya kuchonga yao.
Ndani ya makao makuu wako na nini?
Sanamu ya kuchonga.
Wako na nini?
Sanamu ya kuchonga
Waliondokea ukweli SDA. Wamechonga sanamu ya Sister Ellen White na masanamu ya mapayonia wengine ndani ya nyumba za, ndani ya nyumba za, na hawa wameanza kurudi Misri.
zao. Zao.
Wamelewa hiyo kikombe ya mwanamume, si lazima awaleweshe, si ndio?
Mwanamke. Naam. Naam.
Watu watakaojua maandiko na kusimamia misingi ndio hawalewi, hawaingizi mdomo hapo, hawalewi. Lakini SDA nao wameanza kuingiza mdomo.
Mdomo.
Sasa leo wako na kitu kinaitwa Pathfinder, si ndio? Ende waulize, Pathfinder inakubalika na Biblia? Hama inakubalika na roho ya unabii? Inakubalika? Watoe andiko. Inakubalika wapi? Angalia, weka hizo mavitu. Mungu alisema tusijifundishe njia za mataifa. Katika kitabu ni cha Yeremia 10 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza.
Yeremia
10 mstari wake ni wa kwanza.
inasema hivi.
Sikiliza.
Inasema, enyi nyumba ya Israeli, lisikie neno awambialo Bwana.
Enyi nyumba ya Israeli, soma.
Bwana asema hivi, msijifunze njia za mataifa.
Bwana asema hivi. Kwa hivyo watu wa Mungu hawafai kujifunza njia za nini?
Mataifa teule.
Maana hao ni taifa wao ni taifa Kutoka 19 mstari wake ni wa 5.
Teule.
Angalia, Israeli walipomsahau Mungu wao wakaingia kwa ibada ya Mungu wa bahari. My friend, waliona cha mtema kuni, mvua ilifungwa. Kama leo vile laana ya Mungu iko duniani, kuna kitu watu walifanya kwa makanisa na hawana habari. Hii maisha kuwa ngumu hivi, kuna makosa watu walifanya, wameacha sheria za Mungu, wanafanya vitu ambavyo vifai kwenye nyumba za ibada. Mtapigwa na laana. Wale watakaosikia sauti ya Eliya kipindi hiki ndio watakuwa salama. Soma andiko.
Katika kitabu ni cha Kutoka 19:15 akawaambia watu,
Sikiliza. 19 mstari wa 5. Sikiliza. Ama anzia 3.
Inasema hivi.
Wakati Musa anatoa wana wa Israeli nchi ya Misri, kuna kitu Mungu aliambia wana wa Israeli. Na sisi wakati tunakombolewa kupitia msalabani, kuna kitu ambacho Yesu Kristo ametuambia. Tukikosa kufanya hivyo tutapotea. Jana ya wana wa Israeli na jana ya Wakristo ya msalabani lazima tukuzingatie. Tukikosa kuelewa, my friend, tutaangamia. Soma hiyo.
Katika kitabu ni cha Kutoka 19 mstari wake wa 3, Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamwita toka mlima ule
Inasema nini? Musa akapanda kwa Mungu, Bwana akamuita kutoka mlimani. Akasema nini?
akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kualifu wana wa Israeli maneno haya.
Utawaambia haje?
Nimeona jinsi nilivyowatendea
Mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri.
wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mabawa za tai
Kwa hivyo Mungu alijitoa kwa ajili ya kushughulikia wana wa Israeli, akawachukua kwa bawa za taa, akawatoa katika nchi ya Misri, akawatoa maana pale hawakuwa wanaabudu Mungu wa kweli.
wa Israeli, tai ya Misri wa kweli, utumwani,
Kwa hivyo wakaokolewa kutoka utumwa, na sisi tumefiwa msalabani, tutoke utumwa.
utumwani.
Sikiliza, historia hiyo inafanana na yetu. Soma.
Inaendelea kusema, nikawaleta ninyi kwangu mimi
Mungu akawaleta wana wa Israeli kwake yeye.
yeye.
Alafu sasa sikiliza vile Mungu anasema,
Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli
ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kushika agano langu,
na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu
Mungu ataendelea kuwakubali. Wakisikia sauti ya nani?
ya Mungu, ya Mungu,
Wakisikia sauti ya nani? Lazima wasikilize Mungu amesemaje katika mambo ya ibada, tuabudu haje, si ndio?
ya ibada. Naam, Naam.
Sio ndio kusikia Sauti ya Mungu. Tangu Kristo akufe msalabani, ni maelekezo gani alituachia?
Alituachia.
Lazima tuangalie. Sasa tunaangalia hii masanamu, hii masanamu. Rudi pale nyuma, angalia. Huyu anaitwa Ted Wilson, SDA president. Angalia. Na huyu anaitwa Ruto. Ukiangalia huyu ako na wanajeshi wake nyuma, na huyu naye ako na wake. Hao watu wanafanana? Si wanafanana?
Naam.
Na maandiko yamesema tusifanane na watu wa dunia, lakini hawa wanafanana.
Wa mataifa, Wanafanana.
Aweka ingine, tafuta ingine, alafu funguenge kitabu cha Yeremia 4:20. Si leo hivi ndio watoto wenu wanafundishwa?
Naam.
Si ndio? Kama mtoto wako ako kwa hizi vitu, my friend, unaua mtoto wako kiroho. Maandiko yanasema watoto wafundishwe Biblia, wakariri Biblia, wakuwa na memory verse, si ndio?
Biblia, Biblia Kabisa.
Waelewe ukweli, wafundishwe tabia nzuri, lakini sio hizi kuinua mabendera.
Nzuri.
Hii ni nini? Mambo ya watu wa dunia. Si hao wametoka kampori, si ndio?
Naam.
Wameinua mabendera, si ndio?
Naam.
Unaweza fikiria ni siku ya Jamhuri Day. Ama unaweza fikiria wako kwa chief. Angalia vituko zenye walofanya. Hizi vitu zimesababisha mpaka wanavaa vibaya leo. Angalia. Wanavaa vibaya leo. Wa SDA wa zamani hawakuwa wanavaa nguo miguu ionekane hivi. Lakini wa leo hawana haya, maana waliuawa kiroho. Ukiona mtu ambaye hana haya, anavaa vile anataka, anakula vile anataka, aliuawa kiroho kitambo. Maana yule ambaye ako hai kiroho anafunika mwili wake, anaangalia vile Mungu amemwagiza katika maandiko.
Maandiko.
Soma, weka ingine.
Katika kitabu ni cha Yeremia.
Weka ingine, angalia. Weka pause kwanza. Sasa soma hiyo andiko.
Yeremia 4:21.
Si tumeona mabendera wameinua. Tuulize Mungu, nakubaliana na hizo bendera? Soma.
Nione bendera hata lini?
Ati nini?
Nione bendera hata lini?
Nione bendera hata Lakini bendera leo iko katika watu wa Mungu.
lini? Wa Mungu.
Mungu anasema nione bendera hata Kwa hivyo Mungu apendezwi na nini?
lini? Bendera.
Lakini leo kanisa la Mungu limeingiza nini?
Mapendera.
Kwa hivyo Mungu ataendelea kubaki na ataendelea kuongea nao?
Hapana.
Si mtaachwa kama vile Waisraeli waliachwa. Soma hiyo.
Na kusikia sauti ya tarumbeta.
Weka hiyo matarumbeta sasa. Matarumbeta. Angalia mpaka nyimbo za siku hizi. Huwezi tofautisha biti ya SDA na ya dunia. Biti ya SDA haifai ifanane na ya dunia, lakini leo zinafanana. Sasa Mungu anasema watu wanaoenda kwa midundo. Kwa midundo. Angalia. Haya. Tutatafuta zingine pole pole. Watu wanaoenda kwa midundo, je, Mungu anawakubali? Mungu anasema nione bendera hata lini? Endelea na hiyo andiko.
Katika kitabu ni cha Yeremia.
Ulitoka huko?
Nishafika huko.
Soma.
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu.
Kwa hiyo watu wanaobeba bendera, Mungu anasema ni Ni Watu wenye makelele na sarakasi kama hizi ni wapumbavu.
wapumbavu. wapumbavu. Wapumbavu.
Haya, angalia watoto wenu wameenda kapori. Angalia. Ndio hawa.
Sasa badala wafundishe Biblia,
Ejo akazavamo n'umubwiriza mwiza cyane. Ariko icyiciro cyane
haya, angalia. Badala watu wajifundishe Biblia, hizi ndio sarakasi zenye wanajifundisha leo. Alafu mnatarajia kuona Mungu. Angalia vile walioambiwa katika vitabu zao. Kitabu chao kimoja kinaitwa TM 265 inasema the world must not be introduced into the church. Yaani tabia za dunia hazifai kuingiza kanisa. Lakini unaona acrobatic ya pikipiki pale imeshaingiza mambo za dunia, kucheza zimeingia pale, si ndio?
Za dunia,
Ma uniform kama za Salvation Army zimeingia si ndio?
pale, Naam.
Alafu anasema and married to the church.
Dunia imeona
Wakati zitakapooana, kanisa itakapooana dunia, forming a bond of unity. Through this means the church will become indeed Corrupt.
corrupt.
Na ni kweli imecorruptiwa. Ndio naona wanavaa kama vile wanataka.
Uasi umeingia.
Anafanya vituko kama vile wanataka. Angalia. Tupige hatua. Piga hatua. Angalia, tafuta zingine, mazi maisha. Tafuta zingine tuwawekee muone. SDA ya leo sio SDA ambayo Mungu alichagua mwanzo. SDA ya leo wamepea kipaumbele Kampori na hizo Pathfinder. Kwa mwaka zinafanyika si mara moja. Lakini enda muambie mkiendelea kufanya hivyo mtapotea. Na kama unanisikiliza hapa na wewe ni SDA, anza kujipanga vile utatoka huko. Maana huko Yesu akirudi, my friend, na uko huko utapotea. SDA ya zamani walijulikana kwa kukariri Biblia na kufundisha watu unabii na watu ambao walikuwa na adabu nzuri. Lakini sasa wanavaa vile wanataka. Huwezi jua leo SDA ndio huyu na mtu wa dunia ndio huyu. Maana Roho wa Mungu aliwaacha kitambo. Aliwaacha kitambo. Angalia, watu watoke katika hizo dhehebu zilizo hasi. Dhehebu zilizo hasi. Angalia. Sasa huyu ni kiongozi wa SDA Ted Wilson. Wakati Baramba ambaye anavaa skirt, mtu wa dunia, na yeye naye ndio huyu anavaa skirt. Wanaiga, wana entertain ushoga. Wana entertain ushoga. Angalia. Wana entertain ushoga. Hawa ni vijana hawa. Vijana wa university. Leo dunia yote, watu wa dunia wakikua hivi, wakientertain ushoga, na watu wa madhehebu wana entertain ushoga hivi. Hebu nisaidie Kumbukumbu la Torati 20
Inasema 2 mstari wake ni wa 5.
Sikiliza.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo Kwa hivyo mwanamke hafai kuvaa mavazi yampasayo Naye mwanaume asivae
mwanaume. mwanaume. wala mwanaume mavazi yampasayo mwanamke.
Lakini hawa wamevaa mavazi yampasayo Sasa tuambie wamefanya kitu mzuri.
mwanamke.
Tuambie wana look smart. Lazima tuambie hii ni makosa. Mungu alikataa. Akasema wakifanya hivyo watakuwa wanafanya nini? Soma.
Inaendelea kusema kila afanyaye mambo hayo,
kila atakayevaa mavazi ambayo si ya maumbile yake,
ni machukizo kwa Bwana Mungu wake.
Ni nini?
Ni machukizo Bwana Mungu wake.
kwa Ni machukizo kwa nani?
Bwana Mungu wake.
Ni machukizo kwa nani?
Bwana Mungu wake.
Kwa hivyo hii ni nini?
Machukizo.
Na huyu ni kiongozi wa nini?
Wa General Conference.
Huyu. Mungu asaidie. Kipindi cha mwisho, kipindi cha mwisho, watu wa Mungu hawapatikani kwa makanisa zilizo hasi. Watu wa Mungu itabidi watoke kule. Kama vile Yerusalemu ilivyo hasi, Mungu akatuma Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji alipotumwa, hekalu ilikuwa, si ndio? Na hekalu ndio ilikuwa imechaguliwa ifanye ibada, ilikuwa na viongozi, ilikuwa na viongozi. Lakini viongozi hiyo hao walipokosa kuzingatia ukweli, Mungu aliwaacha akamtumia Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anaendelea na injili huku, naye wakohani wanaendelea na injili yao huku, si ndio? Kama saa hii tunaendelea na injili hapa, naye wengine katika dhehebu za uongo wanaendelea wapi?
Naam.
Huko, wanaendelea kudanganyana huko.
Huko
Kwa hivyo kipindi cha mwisho sauti ni mbili, sauti ya uongo na sauti ya ukweli, sauti ya kurudisha watu katika misingi ya Biblia na sauti ya kuondoa watu katika misingi ya Biblia.
ya ukweli Ya Biblia.
Sasa wewe ndio utatumia akili yako vizuri uone unaingia wapi. Choice is yours. Choice is yours, is yours. Angalia, Mungu alisema hivi katika kitabu cha Mathayo ni 3 mstari wake ni wa 5. Angalia, alikimbilia kwa Yohana Mbatizaji akamwambia Yohana, enda upaze sauti yako, wale watakaosikia waokoe maisha yao, wale watakaokataa basi wachana na wao. Angalia, ndio naona wale waliokubali ujumbe wa Yohana walikubali ujumbe wa Yesu, lakini wale waliokataa ujumbe wa Yohana hawakukubaliana na ujumbe wa Yesu. Waliendelea kusema hekalu ni nyumba yetu, hekalu ndio kanisa yetu. Yesu anawaambia hapana, hii hekalu itabomolewa, itabomolewa. Mnafaa mtoke hapo, muamini ukweli, muamini ukweli, mjitenge na wao, maana hii hekalu itabomolewa. Hawakusikia. Hii SDA inaweza bomolewa kweli? Ni kanisa la Mungu. Hii kanisa vile ni mzuri hivi. Ati tunataka kusema ati Mungu ameiacha, ati siku zote shetani anatumianga viongozi ambao mlidhani hawawezi wakahasi, kama vile alitumia wana wa Israeli ambao walikuwa wafahamu tumikia Mungu. Shetani alienda kwa viongozi, alipoweza viongozi, nyumba yote ikawa imeharibiwa. Angalia, tumeona ibada za sanamu, tumeona SDA wameanza kuweka makao makuu masanamu. Leo wako na hizi kuwasha makandol hizi. Angalia, mambo ya makandol yalianza lini kwa nyumba ya Mungu? Vitu kama hizi wakati nabii wenu Ellen White alipokuwa hai hazikuwa zinatendeka. Pathfinder haikukua. Sasa mtaka kusema yeye hakujua? Na nani alileta? Na nani aliwaambia mfanye hivyo? Wakati wachawi na mafirimaso wanawasha makandol, nyinyi nanyi mnawasha makandol. Angalia, na Ellen White alisema hivi katika quotation moja. Hebu niangalie hii present hapa, ilikuwa pale. Angalia. Angalia. Kwa hivyo kipindi hiki cha mwisho, Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3. Angalia vile Mungu anasema. Angalia. Watu watalewa mvinyo ya mwanamke kahaba. Kwa hivyo wale ambao hawana take care kuelewa nini kiko kwenye hiyo kikombe watakunywa pasipo wao kujua. Soma hiyo.
Inasema, akanichukua katika roho hata jangwani.
Akanichukua hata mpaka wapi?
Jangwani.
Soma.
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru.
Soma. Mwenye kujaa majina ya nini?
Makufuru. Mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Soma.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu.
Soma.
Amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
Alafu
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Naye ati limeandikwa ala nini? Kwa hivyo kikombe chake kinalewesha we Kikombe chake kinalewesha we Kinalewesha we Kwa hivyo kanisa la SDA lilianza lakini halina Halina nini?
Wengi. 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 kulewa, habari. Habari.
Halina nini?
Habari.
Halina habari. Wameonywa katika maandiko yao, lakini hawana habari. Wako tu wanasema tuko salama, tuko salama. Wameingiziwa vitu ambavyo haviko. Haviko. Nani mwenye swali? Tunapomalizia hapo kwa leo, maana mambo ni mengi. Kama kuna mtu ako na swali, anakuja aulize. Anakuja aulize swali. Kuna mtu ako na swali? Haya, keti pale. Mpe kiti moja hapo. Naulize swali ukiwa uko soba. Mpatie. Patie mic. Ama songa karibu na msomaji ili sipige kelele.
Asante sana kwa nafasi. Nitakuwa na maswali machache sana kwako.
Unaitwa nani?
Pius Ogembo.
Karibu sana kwa mkutano. Swali lako?
Pokea swali langu.
Naam.
Unatuelekeza wapi?
Sema system hii imeasi. Makanisa hii imeasi. Sasa nauliza tuende wapi? Haya, naomba usikilize. Mkae na roho ya unabii hapo pole pole. Maana hapa lazima vitu zisomwe. Vitabu za roho ya unabii zisomwe. Ama uko nayo kwa laptop. Mbona hii laptop haifanyi? Singekuwa na present hapa. Chap chap.
Ukiwa katika hali hiyo, cha muhimu katika maisha ya hii dunia, tunafaa kufanya nini?
Cha muhimu ambacho tunafaa tufanye, mpatie huyu Yohana 8:30. Mchukue simu ya roho nabii, mfungue hapo. Soma hiyo Yohana 8 mstari wake wa 30. Tunafaa tufanye nini cha muhimu?
Inasema, naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini.
Wengi walipomwamini.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Si ni sisi wa Kristo pia tunaamini, tunasema tunaamini Kristo.
Naam.
Hakuna tofauti na wale Wayahudi waliomwamini.
Muamini.
Sasa Yesu anatuambia haje?
Ninyi mkikaa katika neno langu.
Kwa hivyo wale wanaodai kuwa ni Wakristo wanafaa wakae katika neno la
Kristo. Mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Hawa ndio wanafunzi wa Yesu kweli kweli.
Kweli kweli.
Mpe mic. Tunafaa kukaa kwenye neno la Kristo.
Ukiwa katika hali hiyo.
Aya, fungua DA 2.2. Nafikiri 1.
Ukiwa katika hali hiyo, ukumbuke walimshinda nani? Katika damu ya mwana kondoo. Na katika maisha yao hawakupenda maisha yao katika mpaka kifo.
Walitetea kweli.
Unapenda maisha yako ama unatafuta nini?
Unamaanisha nini?
Wakiwa katika hali hiyo, vita vitakatifu.
Wanafunzi waliopenda kweli, si ndio?
Hatuko katika wanafunzi.
Naposema wanafunzi ni kila mmoja ambaye atamwamini Kristo anaitwa mwanafunzi.
Tuko katika hali. Samahani, hujanielewa. Katika hii vita ilianzia wapi? Mbinguni. Vita vitakatifu vilianzia wapi?
Vita vitakatifu.
Ehe, nao malaika
Hebu tutolee andiko inaitwa vita vitakatifu.
Katika Unisikize.
Unajua usiongee Usiongee vitu ambavyo haviko kimaandiko.
Sana, usinipuuze, unisikize.
Nauliza, wewe umesema vita vitakatifu.
Utashinda.
Nauliza hivi.
Unajua my friend, siamuki.
Kaa chini.
You are announcing the war. This war is heavenly war and earthly war. Understand me?
Najua wale wanaohubiri.
Where did the war started from?
Aya, mpatie mic. Mpatie mic. Kitu ya kwanza ukuwe na utaratibu. Mimi najua wale waliohubiri ukweli siku zote hawakupendwa. Hebu mpatie huyo. Waibrania 11:36, 38. Ona, nafikiria nafanya kitu yenye sijui. Najua. Nafanya kitu kenye najua.
Inasema
nyayo za wana matengenezo, sikiliza. Sikosoma hiyo.
Wengine walijaribiwa.
Kwani Yesu alikuwa ameiba bibi ya mtu ndiye akauawa, akasulubishwa?
Wengine
Msomaji, Yesu alikuwa ameiba pesa ya watu?
Hapana.
Na si alipelekwa msalabani?
Naam.
Ni kwa nini?
Wengine walijaribiwa.
Msomaji, na kuuliza swali. Kwa nini alipelekwa msalabani?
Alikuwa anahubiri kweli.
Kuna mtume aliyekufa malaria?
Hapana.
Kwa hii Biblia?
Hapana.
Kuna mtume aliyekufa ukimwi kama Wakristo wa leo?
Hapana.
Walikufa kwa sababu ya ukweli.
Ukweli.
Kwa hivyo hata mimi kama nahubiri ukweli, najua hii ukweli ndiye itaniua.
Itakuua.
Soma hiyo.
Inasema Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo.
Sikiliza. Wengine walidhihakiwa kwa madhihaka na mapigo.
Naam.
Naam.
Kwa mafungo na kutiwa gerezani.
Walifungwa Wakatiwa wapi?
Gerezani.
Gerezani. Watu wanaohubiri ukweli, gerezani ni nyumba zao.
Walipiwa kwa mawe.
Walipigwa kwa mawe.
Walikatwa kwa misumeno.
Walikatwa kwa misimeno.
Walijaribiwa.
Walijaribiwa.
Waliuawa kwa upanga.
Waliuawa kwa upanga.
Walizunguka zungukwa wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi.
Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na za mbuzi. Kwani walikuwa wamekosa mavazi?
Hapana.
Si walikuwa na mali yao? Lakini wakavaa mavazi ya kondoo.
walinyang'anywa,
Soma.
Walikuwa wahitaji.
Hata ukiachia hapo. Kwa hivyo enda straight kwa point. Kwa swali lako.
I think I'm not against you.
No.
Lakini tuko na wewe.
Haya. Sasa swali lako ni gani?
There's one more thing.
Unajua ukikaa hapo tunataka swali.
Unajua, Unataka swali.
Swali lako ni gani?
Swali yangu hujajibu. Alafu nikupe majibu.
Hujajibu swali.
Haya, leta majibu basi.
Unasimama kwa Yesu ama uko kwa shetani bado?
Wewe unaona aje?
Na njia moja ni gani ya kutuelekeza mbinguni? Ni kutubu dhambi zako ukamilike.
Njia moja ya kutuelekeza mbinguni.
Tukutane wapi?
Haya, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mwingine mwenye swali. Karibu sana.
Bosi, nashukuru sana, unatufunza vizuri.
Haya, unaitwa nani? Na ukuwe
Naitwa Samuel Bosire.
ukikaa kwa hiyo kitu unatulia, unakuwa free. Usikuje na jaziba.
Sawa sawa. Hapana.
Unakaa ukiwa umetulia, unauliza tu, tunafundishana vizuri hapa. Mahali kuna makosa tunataja. Hatufai tunyamaze kwa sababu ya maslahi ya wengine, hapana. Tunasema kosa kwa jina. Haya, karibu sana. Swali lako ni gani?
According to me, kwanza nakupongeza, you refer from the Bible.
Naam.
Ma answers zenye unapeana ni mzuri. Sasa kitu imeniconfuse ni moja.
Barikiwa.
You are teaching us from the book of SDA.
Aha.
Siren G. White.
Naam.
Mimi ni mwenyewe na siamini, nasoma zinanisaidia.
Aha.
Juu kuna vitu wa SDA wanafanya siko against na venye zilikuwa zimeandikwa.
Kwa hivyo ziko against, tunakubaliana na mimi.
Mimi nakubaliana na wewe.
Barikiwa.
So are these books okay or ni watu wako wabaya?
Sasa watu ndio wameondokea kweli ya Mungu. Kwa mfano, hebu mpatie huyu. Hebu nisomee 12 MR 220.3. Angalia. Alafu tuipeleke leo kwa kanisa SDA. Vitabu ambazo mlipewa ni vitabu ambazo ziko na nuru kubwa. By the way, wa SDA walipewa nuru kubwa. Walifaa wakuwe, kaa pale, usiondoke, tujamalizana. Tujamalizana. Wa SDA walifaa wakuwe the antidote of the world. Wao walifaa waponye dunia. Lakini instead ya kuponya dunia saa hii, wao wameicorrupt walipoondokea kweli yao. Hebu soma hiyo moja.
Nimeshafika hapa.
Soma.
12 ML.
Sikiliza.
Manuscript Releases page 220 paragraph 3.
Soma.
Inasema, when a church depends on parade,
When a church depends on parades, ceremonies and display,
ceremonies and display, be sure that the inward holiness is wanting.
Hakikisha ya kwamba kwa undani wamekufa. Kanisa inapotegemea gwaride na parade, si ndio?
Naam.
Hilo kanisa limefanya nini? Limekufa.
Limekufa.
Haya, mpatie mic. Unakubaliana na hiyo quotation?
Ndio.
Kwa nanyi na saa hii mko na parade huko ndani?
Ziko mingi sana.
Kwa hivyo roho ya nabii nasema hiyo kanisa
Imekufa.
Sasa unataka kufa na hiyo kanisa ama utaokoa maisha yako?
Mimi nafanya venye Mungu anasema, si venye watu wananielekeza. Nafanya venye iko kwa Bible.
Haya. Haya, tutasoma hiyo kitabu tuone sasa vile atakuelekeza. Desire of Ages 232.2. Si tumeona na tumekubali imekufa kwa kuingiza mabendera na maparade na display na ceremony. Imekufa. Sasa unafaa ufanye aje?
Desire of Ages page paragraph
Page 232 paragraph nafikiri 1 ama 2. Angalia. Sasa zinatuambia tufanye aje?
inasema,
Sikiliza.
As the light and life of men was rejected by the ecclesiastical authorities,
Wakati nuru ya Kristo ilipokataliwa na kikosi hiki cha ecclesiastical authority,
madhehebu, in the days of Christ, so it has been rejected in every succeeding generation.
katika nyakati za Yesu, vile nuru ilikataliwa kipindi cha Yesu, ndivyo ambavyo imekataliwa kwa kila Si ni kizazi kingine pia.
Kizazi. Naam.
Na maandiko imesema imekuwa ikikataliwa kwa kila Kwa hivyo kizazi chetu pia watu watakataa nuru ya Kristo.
Kizazi ya Kristo.
Soma.
Again and again,
Kwanza inasema again and mara ya kwanza again kwa Wayahudi, alafu kuna mara ya mwisho kwa kizazi cha mwisho again and again.
again, Wayahudi. The history of Christ's withdrawal from Judea has been repeated. When the reformers preached the word of God,
Lakini kulikuwa na watu ambao wanaitwa reformers, watu ambao walisimamia misingi ya kweli. Walisema hapana, hakufai kuwa na pathfinder, hatufai kuwa na ibada ya sanamu. Walikataa, walihubiri ukweli kama ulivyo. When the reformer preached the word of God,
they had no thought of separating themselves from the established church.
Hawakukuwa na mania ya kujitenga na kanisa iliyoanzishwa.
Ilianzishwa.
Soma.
But the religious leaders will not tolerate the light.
Lakini viongozi wa madhehebu hayo hawakukubaliana na ukweli wa reformers.
And those that bore it were forced to seek another class.
Sasa wale waliopenda kuhubiri hiyo ukweli ililazimika wajitenga na hiyo kundi ama kanisa iliyokuwa imeanzi.
Merci.
Watafute kanisa lingine kando, waende watengeneze another class. They seek another class.
Who are longing for the truth.
Wale ambao wataendelea kuhubiri ukweli na ukweli ukubalike pale.
In our day, in our day,
Ati in our day.
Few of the professed followers of the reformers
Wale ambao watafuata nyayo za wana matengenezo, wale ambao watahubiri ukweli.
Are actuated by their spirit.
Wanasukumwa na mioyo yao.
Few are listening for the voice of God
Wachache wanasikiliza sauti ya Mungu
and ready to accept the truth in whatever guise it may be presented.
Na wako tayari kupokea ukweli.
Often, those who follow in the steps of the reformers
Often wote ambao walifuata nyayo za wana matengenezo
are forced to turn away from the churches they love, are forced to turn away from the churches they love, wanayopenda.
RFR wanaacha makanisa walio Haya, mpatie mic. Nafaa fanya hivyo. Hiyo ni roho ya unabii hiyo. Ukiona hapa ndani kumekufa na tumekubaliana, mabendera zimeingia, maparedi zimeingia, maandiko yanasema hakuna roho wa Mungu hapo. Kwa hivyo inafaa utoke kama our first pioneer, our first reformer walivyotoka. Tunafaa tutoke, usikae hapo. Hiyo ndio nataka kuambia. Kwa tayari?
Mimi kwanza.
Alafu pia walionywa hivi, angalia. Hii ni 1SM 204.2. Angalia. Wanasema the enemy of souls are sought to bring into supposition that a great reformation was to take place among the Seventh Day Adventist. Anasema matengenezo, adui wa maisha ambaye ni shetani aliwadanganya wa Adventist akasema lazima kuwe na matengenezo maalum. Ni matengenezo gani? Tuone. And that this reformation would consist in giving up the doctrines which stand as the pillars of our faith. Kwa hivyo akawaambia sasa, akawaambia and that this reformation, matengenezo haya yangefanya nini? Nitafsirie nani Makori. And mimi nitasoma utafsiri. And that this reformation
Na ya kwamba matengenezo haya
would consist in giving up the doctrines which stand as the pillars of our faith.
Yangehusisha kuachana na misingi ambayo Mungu alituwekea kama nguzo.
Kwa hivyo matengenezo mapya haya yanakuja kuharibu mipango ya kwanza, the pillars of our faith, and engage in a process of reorganization.
Na kuanza mfumo mpya wa kufanya kutengeneza.
Kwa hivyo wakiondokea misingi ya kwanza, first pillar ama our pillar, misingi yetu, waweke misingi mingine, new reformation, wanaingia katika new reorganization. Kwa hivyo inakuwa ni kanisa nyingine. Maana misingi ya zamani hatukuona mapathfinder, misingi ya zamani hatukuona mabendera, lakini saa hii tunaona mabendera na tunaona vituko vingi pale. Kwa hivyo hii ni reorganization mpya. Alafu inaendelea sema where this reformation to take place, Ellen White anaambiwa kama haya matengenezo yatachukuliwa, what will the result, matokeo yake yatakuwa haje? Alafu anaendelea kusema hivi, haya tafsiri, the principles of truth, that God in his wisdom
misingi ya kweli ambayo Mungu mwenyewe katika hekima zake
has given to the remnant church
ambaye ameipea katika kanisa ya la masalio
would be discarded.
Ingefutiliwa mbali.
Our religion would be changed.
dini yetu Ingebadilishwa.
Simebadilishwa kitambo.
Imebadilika.
SDA yenye iko saa hii si kama ya zamani. Endelea nasema the fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years will be accounted as error.
Nguzo kuu za imani za kuamini ambazo Waadventista wa Sabato walipewa katika miaka 50 iliyopita itahesabiwa kuwa upotovu ama si kweli.
Ndio naona walibadilisha, siku hizi hakuna fundamental principles. Sasa hii kuna fundamental belief ambayo imeandikwa juzi, lakini ya kwanza ilikuwa ni fundamental principles, walibadilisha na wanasema a new organization would be established.
belief Mfumo mpya ungeanzishwa.
Na simeshawekwa.
Umekwisha anzishwa.
Books of new order will be written, si ndio?
Vitabu vya himaya mpya vitaandikwa.
A system of intellectual philosophy
Mfumo mpya wa kufikiria kimawazo utaanzishwa.
Will be introduced, ndio? Na silishaanza.
Umekwisha
Leo wakienda Bugema kusomea hiyo shule yao ya Bible, si ndio?
Naam.
Wakirudi wanaambia watu wasifundishe watu habari ya si ndio?
wanyama, Naam.
Hivyo ndio wanaambiwa, akirudi afundishi. Wengi tulikuwa nao tunahubiri, alipoenda huko hawezi taja mnyama tena. The founders of this system would go into the cities. Waanzilishi wa mfumo huu mpya wataenda katika miji and to do a wonderful work, watafanya kazi ya ajabu. The Sabbath of God, of course, will be lightly regarded as also God who created it.
Sabato bila shaka ingezingatiwa kidogo,
Yani itadharauliwa, Disregarded.
itadharauliwa na Mungu ambaye aliiumba,
pamoja na Mungu
aliyeiumba.
Ndio naona maandiko yanasema sabato ni ya Bwana, Lakini leo nasikia wanasema sabato ya amo.
Ni ya Bwana.
Leo nakwambia ni sabato ya mama, sabato ya vijana. Ilibadilika lini kuwa sabato ya vijana? Ilibadilika lini kuwa sabato ya hamo? Mlikuwa mmeonywa kitambo. Alafu inasema, na hii ni vision, nabii wenyu anaonyeshwa, anasema nothing will be allowed to stand in the way of new movement.
Hakuna kitu kinachoruhusiwa kusimama katika njia ya harakati hii mpya.
Yani mipango yao vile wameweka hiyo, huwezi zuia. Ukijaribu kuzuia unaitwa offshoot. Wote ambao wanaitwa offshoot wanajaribu kurudisha watu katika kweli ya misingi ya Waadventista, lakini wanapojulikana ya kwamba wanarudisha watu katika kweli, wanawazuia, maana ilikuwa imetabiriwa nothing will be allowed kuzuia mipango yao. Alafu nasema the leaders will teach that virtue is better than vice.
Viongozi wangefundisha ya kwamba fadhila ni heri kuliko makamu.
But God being removed,
lakini Mungu akiwa ameondolewa,
alishaondolewa kitambo. They would place their dependence on human power.
Wangeweka tegemeo lao kwa wanadamu.
Ndio naona leo SDA ukienda kama wewe sio mmoja wao wanakupea warning. Kitambo SDA ukiingia na uko na doctrine mpya unataka kujifundisha, wanakukaribisha, mnakaa mna reason. Lakini saa hii watakuita offshoot. They will depend on human power which without God is worthless,
ambayo bila kumtegemea Mungu haina umaana.
Their foundation will be built on the sand, and the storm and tempest will sweep away the structure.
Misingi yao ingekuwa imejengwa juu ya mchanga, na wakati taabu kubwa itakuja itaweza kufagia msingi huo.
Kwa hivyo hii ni kanisa ambayo structure yake imejengwa katika sand na itakuja kubomolewa. Kwa hivyo isibomolewe ukiwa hapo. Aya, mpe mic. Nafikiri umeelewa.
Ameridhika.
Sasa wewe ndio utafanya maamuzi. Utaendelea kukaa katika mahali ambapo their structure imekuwa built on sand, ama utakuwa mahali ambapo their structure is built on the rock. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa chaguo lako, wewe ndio utaamua. Aya, mpe huyo pia. Ujambo?
Si jambo mwalimu.
Swali lako leo.
Sasa swali langu ni ya kwanza nakupongeza kwa mafundisho mazuri ambayo unafundisha, unatuelimisha vyema.
Barikiwa.
Sasa ni vile nauliza swali, je, umetufundisha ya kwamba lengo letu ni kuwahimiza watu waingie kwa Kristo na wamwamini Kristo,
Warudi katika misingi ya kweli.
Lakini misingi ya kweli ya Kristo Sasa swali langu ni je, leo nikitoka hapa niende kwa nyumba nijifungie niombe, Mungu hata nisikia?
kabisa. Oh, uende uombe kivyako.
Niende ni saa hii nikitoka hapa niende niingie kwa nyumba nijifungie niombe, Mungu hata nisikia?
Sikuomba kila siku, tunaomba kila mtu kwake na Mungu anasikia.
Na Mungu anasikia. Sasa kwa nini unanihukumu nikienda Jumatano kanisa yangu kuabudu, unanihukumu ni Mungu asisikie?
Oh, ukienda
tuabudu siku ya Jumamosi peke yake.
Sasa kuomba ni kila siku.
Yes.
Kuomba. Lakini kuna siku ya ibada. Mpatie huyu. Walawi 23 mstari wake ni wa 3. Kwa hivyo usichanganya maombi na siku ya ibada. Lazima utofautishe. Maombi hata vile tumeanza mkutano tuliomba. Tukimaliza tutaomba. Tunaomba kila wakati. Lakini kuna siku ambayo Mungu amechagua yake Ya ibada. Sikiliza.
23:3 Walawi.
Soma.
Mtafanya kazi siku sita,
Mungu amesema mtafanya kazi siku sita,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa. Ehe.
Kusanyiko takatifu.
Ati nini?
Kusanyiko takatifu.
Kusanyiko Soma.
takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote.
Mungu katika siku hiyo Mungu amepiga marufuku kazi ya namna Ehe.
yoyote. Ni sabato kwa Bwana.
Ni sabato ya nani?
Bwana.
Na ni siku ya ngapi?
Ya saba.
Na amesema ni sabato ya
kwa Bwana.
Na amesema muache kazi zenu hiyo siku, mkwe kwa Mpatie mic.
ibada.
Mungu ndiye amesema hivyo.
Nimekuelewa, lakini si ibada ni roho yako na kuabudu Mungu ni roho yako.
Nani amesema hivyo? Hii andiko yenye tumesoma imesema aje?
Hiyo ni siku ya ibada ya Mungu ametenga hiyo siku mbili, siku mbili ya Jumamosi na Jumapili ni siku mbili ya ibada.
Kwa hivyo nakubaliana na hii siku. Andiko Mungu alipeana siku ya pili. Si mimi nimetoa ya kwanza, wewe tutolee ya Jumapili.
There is somewhere in Leviticus anasema hizo siku mbili siwe siku za ibada.
Si atoa tu siku mbili za ibada, toa.
Vile nimelisahau kidogo lakini ni Leviticus.
Haya, utaenda ufanye research alafu urudi kesho. Kesho bado tuko hapa. Barikiwa. Ukipata siku ingine ya ibada ya pili kama ya Saturday tuletee. Ujambo ndugu?
Asante sana.
Naitwa Isaac Deme, nawe?
I'm Robert Swanya.
Welcome.
Nimefurahia jinsi unafundisha mwalimu.
Barikiwa sana.
Sijui kama ni mwalimu ama pastor.
Mimi ni mwalimu.
Oh, sawa.
Naam.
Swali langu ni nyinyi ni wa kanisa gani?
Sisi ni Waadventista wa Sabato wana matengenezo.
Asante. Swali la pili na la mwisho. Naona unafundisha vizuri juu ya sana sana mambo ya Mama White.
Barikiwa.
What are the characteristics of a Remnant Church?
The characteristic, tabia zao. The characteristic of the Remnant Church. Wanafaa kutii kweli ya Mungu na kuendelea kushikilia misingi ya Mungu.
Asante.
Mpatie mic. Mbona unaenda haraka?
Sinashukuru.
Kaa hapo. Kwani hiyo kiti inachoma ama nini? Kwa hivyo wewe unataka kuwa kwa Remnant Church ambayo itashikilia sauti ya Mungu na ukweli ya Mungu, ama unataka kuwa wapi?
Sasa kwa Remnant Church yenye ambaye inashikilia sheria za Mungu.
Unataka kuwa hapo. Na tumeona wewe unashiriki wapi kwanza? Unashiriki gani?
Si mimi ni Mwadventista mimi.
Na tumeona SDA uasi umefanya nini?
Uko huko.
Na characteristics za Remnant Church hawafai kuingiza apostasy na uovu ndani ya
yao.
Na tumeona SDA wameingiza nini?
Wameingiza, lakini
sasa hao watakuwa remnant tena.
Wataweza badilisha ikiwa sisi tunaweza badilisha mimi.
Sasa ni wewe utabadilisha. Quotation imesema Ellen White alionyeshwa hakuna kitu kitazuia hiyo njia yao yenye wameweka. Hakuna. Kwa hivyo ni wewe ukisikia utoke huko ubadilishe. Usingoje viongozi wabadilishe. Viongozi hawezi wakakubadilisha. Ni wewe sasa vile umesikia hivi ubadilike, uende waambie wao, waambie hivi na hivi. Wewe uende wawabirie pia. Lakini wewe hufai kuwa tena pale. Ukirudi pale ni ujumbe wanawapea. Uko tayari?
Nafikiria.
Haya, enda tafakari. Mungu akubariki.
Nimepata ujumbe.
Barikiwa. Haya. Ujambo ndugu?
Sijambo.
Karibu sana.
Nimeshukuru.
Swali lako leo?
Swali langu la siku ya leo. Nilikuwa nataka kuuliza hivi.
Naam.
Kwa sababu tumeshiriki neno pamoja kwa muda.
Barikiwa.
Na tumeona matunda mazuri.
Asante.
Swali langu nilikuwa nauliza hivi. Katika mbinguni.
Naam.
Majeshi ya mbingu yanaongozwa na viongozi wangapi?
Majeshi ya mbingu yanaongozwa na wajeshi wangapi?
Viongozi wangapi?
Oh. Yanaongozwa na Mungu Baba pamoja na mwanawe.
Sasa wacha niingie kwa mada yenyewe.
Naam.
Niulize swali lenyewe.
Uliza.
Tunapoangalia katika Ufunuo 12 mstari wa 7.
Naam.
Biblia inasema kwamba Mikaeli akapigana na wale malaika waovu.
Na yule joka. Lakini mahali pao hapakuonekana, bali walitupwa duniani hata kuzimu.
Tukaona kwamba Mikaeli aliongoza kundi la malaika waaminifu.
Naam.
Na tunapoangalia tena andiko la Revelation bado 19 mstari wa 14.
Naam.
Biblia inasema kwamba vile inaonesha kwamba Kristo naye akaingia juu ya farasi.
Ameketi juu ya farasi, si ndio?
Na jeshi la mbingu likamfuata. Na tunapoona Kristo, tunapoona Paulo katika andiko la Wathesalonike, na ulisoma hapa, anapomtaja sasa Kristo kihususa, anasema kwamba na Yesu mwenyewe atashuka kwa sauti ya malaika mkuu ambaye ni Mikaeli. Sasa nilikuwa nataka kuuliza hivi.
Naam.
Jeshi la mbingu, Mikaeli anaongoza lake na Kristo akiongoza lake, ama Mikaeli ni nani na Yesu ni nani? Kwa sababu wote tumeona wanashikilia uongozi wa malaika.
Sasa Yesu ako na majina mengi.
Amina.
Sasa ukisikia pale, hebu mpatie hapo. Ufunuo 12 mstari wake ni wa 7.
Ufunuo 12 mstari wake ni wa 7.
Ukisikia Mikaeli ni jina la Yesu lingine. Ukisikia Simba wa Yuda, ukisikia sijui maji ya uzima. Kwa hivyo ni majina ya Yesu, si mwingine, ni huyo huyo mmoja. Na huyo ndiye amemshinda shetani katika vita za kwanza na shetani, na ndio bado akamshinda msalabani, na ndio bado atamwangamiza shetani siku ya mwisho. Ni Yesu peke yake. Patie mic, naona ni kama ameelewa.
Nimeshukuru sana na nimefurahia kwa sababu nilijaribu kuchunguza maandiko.
Naam.
Andiko la Galatians 6:6. Nasema kwamba tuwashirikishe walimu wetu ambao wanatufundisha hili, tutakapohitimu nasi tutakuwa kama walimu
Naam.
hao.
Haya,
Kwa hivyo hilo andiko lilinisumbua sana. Mikaeli anaongoza jeshi fulani.
Fulani.
Tunaona anaongoza jeshi la malaika waaminifu.
Naam.
Na tunaona Kristo naye anaongoza malaika waaminifu.
Ni jina tu limegawanyika.
Kwa hivyo ni jina Mikaeli bado ni Ni Kristo.
Yesu. Naam.
Amina, amina, amina.
Barikiwa. Kuna swali lingine?
Nimeshukuru sana.
Kuna swali lingine ama umeridhika?
Wacha niulize lingine kwa sababu umenipatia na.
Haya, ongea na mic. Haya, uliza.
Na swali hilo lenye nitauliza ni hili. Kristo aliuawa siku ya
Kristo aliuawa siku gani? Haya, mpatie huyu. Nisaidie Mathayo 23:54.
Mathayo 23 mstari wake ni wa 4.
Ungesoma kwa hii Biblia nyingine hii, habari njema. Ndio italeta point ya haraka. Mathayo 23:54. Kristo aliuawa siku gani?
Good news.
Inasema aje?
Luke 23 verse 54.
Soma, soma.
Maandiko yanasema hivi.
Na iseme.
Siku hiyo ilikuwa Ijumaa, na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Siku hiyo ilikuwa Ijumaa, Alafu
55. Wale wanawake walioandamana na Yesu kutoka Galilaya walimfuata Yosefu, wakaliona lile kaburi na jinsi mwili wake Yesu ulivyowekwa.
wakamfuata Yosefu, Kwa hivyo Yesu alikufa siku ya ambayo Biblia nyingine, tafsiri nyingine nasema ilikuwa ni siku ya maandalio ya ambayo inaitwa Good Friday.
Ijumaa, Sabato,
Kwa hivyo Yesu alikufa Ijumaa. Patie mic.
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Akazikwa siku hiyo.
Naam.
Akalala Sabato akiwa kwa kaburi. Akafufuka siku ya Jumapili.
Kabisa.
Sasa wakati Maria walipoenda kwa kaburi wakakuta hayuko, Biblia inasema walikutana naye akawaambia furahieni.
Walimpata hayuko, alafu
wakakuta ni malaika alikuwa pale.
Malaika akawaambia mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hamkumbuki ya vile alivyowaambia kwamba yanipasa nife na siku ya tatu nifufuke.
Kuna jambo moja hapo.
Akawaambia wakutane katika mlima wa Galili.
Naam. Akawaambia waende nikusanyie wanafunzi pamoja.
Mitume. Tukutane katika mlima wa Galili.
Aha.
Siku hiyo ilikuwa ni siku gani?
Sasa hiyo siku haijatajwa, lakini walipatana.
Angalia, ukitoka siku ya Sabato kwa mfano, unaenda siku nyingine ambayo inaitwa
Tunaenda Monday. Sasa Yesu sasa iko hivi. Hebu mpatie huyu nikuonyeshe kitu. Wakorintho wa pili 15 mstari wake ni wa 3.
Wakorintho wa pili.
Yesu alikaa siku 40 duniani. Sasa hizo siku 40, katika hizo siku katikati yake ndio alitokea wanafunzi wake. Sasa hatujui ni siku gani, lakini ni siku 40 alizokaa duniani. Sasa hiyo ni siri, tutakuja tumuulize huko. Soma andiko.
Kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa,
ya kwamba alafu na alafu alianza kumtokea Kefa,
tena na wale thenashara,
akawatokea wengine tenashara, baadaye
baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja,
akawatokea wengine zaidi ya 500 Alafu
pamoja. katika hao wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala.
wengi alafu Alafu
baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi.
alafu Haya, mpatie.
Kama ni mtu aliyezaliwa na.
Kwa hivyo Yesu alipofufuka kuna siku alikaa akaanza kutokea wanafunzi akiwatia courage.
Kuna hapo kuna kitu moja nilikuwa nataka kuuliza.
Naam.
Kulingana na wakati huu sisi tunajua siku ya Ijumaa, tukitoka Ijumaa tunaenda Sabato Tukitoka Sabato tunaendanga siku gani?
kabisa. Sunday.
Sasa tuseme alikufa Ijumaa. Akalala hiyo Sabato ambayo tunaijua sasa.
Naam.
Tukikariri alifufuka siku gani?
Alifufuka Jumapili.
Alifufuka Jumapili.
Kabisa.
Sasa katika andiko linasema kwamba walipomkuta Kristo walimwabudu. Ikiwa siku ya Jumapili, Mitume walipomkuta walimwabudu,
Jumapili. Walimsujudia.
Walimwabudu.
Alafu
I think ni andiko la
Ni Marko 16 16 13.
Mathayo 28
Angalia.
Angalia Mathayo.
Sasa hebu uliza swali lako straight, maana kuna wengine wanangojea.
Sasa, swali ni yani kiini ambacho nilikuwa nataka kuuliza ni hiki. Siku hiyo ya Jumapili walipomkuta walimwabudu. Kwa hivyo ibada za Jumapili sikabuniwa kwa njia hiyo ama namna gani?
Sasa iko hivi. Kwanza hiyo siku Yesu hakuambia kwa sababu nimefufuka siku hii endeni mkaniabudu.
Lakini walimwabudu. Hebu angalia ile andiko.
Kumwabudu, Kuabudu na abudu kila siku.
Angalia Matthew. Matthew 28.
Angalia. Kumwabudu Kristo ni kila siku. Kwa hivyo walipoona Bwana wao lazima wangemwabudu. Lakini kumwabudu yeye haimaanishi sasa ndiye amefanya hiyo siku kuwa ya ibada. Hapana. Sasa siku ya Sunday ilitokea hapa, tunauliza wenyewe wenye walianzisha. Hebu soma hii katekisimu kubwa. Sikiliza, hii siku Yesu haijui, na nitakuonyesha hiyo siku Yesu anafufuka watu walikuwa wapi. Alafu leo tuone watu wanakuwa wapi leo. Soma hiyo.
Katekisimu kipengee cha 349.
Soma.
Inasema hivi. Sisi sote tunakusanyika siku ya jua.
Sasa hao ni Wakatoliki wanasema wao wanakusanyika siku ya Ndio naona inaitwa siku ya jua, Alafu
jua. Sunday, Sunday. kwa sababu ndiyo siku ya kwanza, mabano baada ya sabato ya Kiyahudi.
wanasema ndio siku ya kwanza Kwa hivyo wanaelewa sabato, si ndio?
Naam.
Alafu
lakini pia siku ya kwanza wakati Mungu akitenga vita kutoka giza alifanya ulimwengu.
Kwa hivyo hawa wanakueleza wanaabudu siku ya
Jumapili.
Jumapili, lakini bado wanakumbuka siku ya Kwa hivyo hiyo siku ilianza na hao.
Sabato.
Kwenye Biblia hiyo siku ya Jumapili Yesu akifufuka, watu walikuwa wanaenda wapi? Ili tujue kama walikuwa kwa ibada ama walikuwa wapi. Ingekuwa wamefika hapo Marko 10 na ngapi?
Marko 16:12 nasema hivi.
16:12. Sikiliza.
Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao,
Baada ya hayo Yesu alipotoka akawatokea watu wawili miongoni mwao, alafu
ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Kwa hivyo hiyo siku Yesu akifufuka watu walikuwa wanaenda wapi?
Shamba.
Na leo watu wanaenda wapi?
Kanisani.
Lakini Yesu akifufuka hiyo Jumapili watu walikuwa wanaenda wapi?
Shamba.
Kwa hivyo siku ya Jumapili ni siku ya kwenda wapi?
Shamba.
Patie mic. Haya, barikiwa. Haya. Kwa sababu ya muda, kuna watu wangapi wa maswali hapa? Haya.
Mwalimu,
Karibu sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mteule.
Haya, swali lako.
Swali langu ni hii. Batizo la ukweli ni gani?
Ati?
Batizo.
Batizo ya ukweli ni gani? Patie huyu. Nisaidie kitabu cha Matendo ya Mitume 8:38.
Matendo ya Mitume
8:38. Anauliza Matendo ya Mitume ya kweli ni gani?
8.
Sikiliza Biblia.
Matendo ya Mitume 8
38.
Inasema hivi.
Sikiliza.
8:38 Matendo ya Mitume. Akaamuru lile gari lisimame.
Huyo ni Filipo baada ya kuhubiriwa na baada ya Filipo kuhubiria towashi, towashi akajua ukweli. Filipo mwanafunzi wa Yesu aliambia, alisimamisha, aliamuru gari lisimame. Alafu
wakatelemka wote wawili majini.
Wakateremka wote wawili majini.
Filipo na yule towashi.
Filipo na yule towashi.
Naye akambatiza.
Kwa hivyo alimbatiza kwa maji Mpatie mic.
mengi.
Ubatizo wa maji mengi ndio wa kweli.
Ni ukweli. Swali la pili.
Naam.
Umetufundisha hapa juu ya kuimba.
Naam.
Waadventista wanaimba vizuri.
Wameadopt tabia za dunia.
Ya dunia.
Naam.
Na tukisoma kibibilia kuna fungo fulani inasema ya kwamba mwimbie Bwana na vigeregere na kudance, kufanya kila kitu na kupiga drum. So tunakosea ama tunaendelea vizuri?
Ni andiko gani hilo kwanza?
Mimi sijui vizuri lakini linaandikwa.
Unajua kuna kitu watu hawaelewi katika Zaburi. Hiyo iko kwenye Zaburi. Hebu nisaidie Zaburi, nafikiri ni 79. Zaburi kuna kitu ambacho anasema. Na anaposema hivyo watu wengi wamelichukulia kuwa ni kitu ambacho kinafanyika hapa. Lakini haifai kufanyika hapa. Hebu soma hiyo andiko. Ni 159 nafikiri.
Samahani.
Daudi anatoa unabii wa siku za mwisho akisema ya kwamba shangilieni Bwana, mpaka anasema pia nchi mshangilie kwa kupiga vigelegele na bahari na miti. Kwa hivyo anazungumzia future, siku ya mwisho. Lakini kipindi hiki cha mwisho Mungu amepiga marufuku beats za dunia na vigelegele, ibada ya makelele haifai kuwa kwa nyumba ya ibada.
Zaburi 149 mstari wake ni wa pili.
Inasema aje?
Acha nianzie mstari wa kwanza.
Soma.
Haleluya.
Haleluya.
Imbeni Bwana wimbo mpya. sifa zake Katika kusanyiko la wataua.
Tuimbie kwanza. Kwanza Daudi anasema tumuimbie Bwana wimbo Sasa wimbo mpya itaimbwa wapi?
mpya.
Si ni mbinguni?
Naam.
Wimbo mpya utaimbwa mbinguni. Hiyo wimbo ambayo sio watu wote wataimba. Kuna wale ambao watachaguliwa ambao ndio wataimba hiyo wimbo. Sasa hiyo siku ndio anaendelea kusema, soma.
Sifa zake katika kusanyiko la wataua.
Alafu
Israeli na amfurahie yeye aliyemfanya.
Alafu
wana wa Sayuni na wamshangilie mfalme wao.
Wana wa Sayuni na wamshangilie Kwa hivyo zinashangiliwa kule wakati wimbo mpya na hii Lakini saa hii kanisani tunaimba nyimbo mpya?
mfalme wao. naimbwa.
Hapana. Kwa hivyo Daudi anapoongelea kwa kitabu yao msifuni Bwana, anazungumzia katika ufalme ujao wa Kristo, si sasa hivi. Mtu ambaye alikuwa anaimba na kutunga nyimbo alikuwa anaitwa Daudi. Na wengi wanatumia hiyo kigezo ya kusema ya kwamba sasa tunafaa tuimbe kwa nyimbo ya ibada hivyo, lakini maandiko yanatukataza katika Amosi. Sikiliza, ni Amosi 5 ama ni 6:23. Angalia, Mungu anatukataza. Maana Daudi katika nyimbo na vinanda alizokuwa anatunga, kuna mahali hazikumpendeza Mungu. Kuna mahali hazikupendeza Mungu. Kwa hivyo tunafaa tuwe na beats za kanisa na tunafaa tuwe na beats za dunia. Za dunia hazifai kuwa kufanana na za kanisa. Na wakati kanisa itatumia beat moja na ya dunia, Hiyo ni corruption imeingia ndani ya kanisa na wameiga njia ya mataifa. Mungu hayuko hapo. Kwa hivyo vigelegele zitapigwa future, sio saa hii. Saa hii mnashangilia nini na hamjashinda? Mnashangilia nini? Soma hiyo.
Amosi 6:5 inasema hivi: nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi,
Sikiliza vile Mungu anaonya makanisa ya leo. Kwanza Mungu anasema ni nyimbo za Soma.
za upuzi, pamoja na sauti ya vinanda,
Pamoja na sauti ya vinanda,
na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi,
na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi, Kama vile Mungu anasema niondolee
kama vile Daudi. Daudi. vinanda vya namna nyingi.
Basi Mungu apendezwe na hizo. Kwa hivyo Mungu anafaa asifiwe kwa njia nzuri. Beats za kanisa zisifanane na za dunia hivyo. Lakini leo naona rumba inacheza kwa dunia na bado inacheza kwa kanisa. Lingala inacheza kwa dunia na bado inacheza kwa kanisa. Haifai hivyo. Kanisa linafaa liwe tofauti na dunia. Mpatie mic. Umeelewa?
Nimekubaliana.
Haya, asante.
Swali la mwisho na la maana sana nilikuwa nimeifikia ukisema Ellen G. White. Kuna swali nilirudizia hapa last day juu ya mwanamke kuhubiri kwa kanisa. Inatakikana ama itakikani?
Mwanamke kuhubiri.
Lakini sasa swali langu lilikuwa linakuja hivi. Ellen G. White huyu mnatufundisha.
Naam.
Waadventista tunafuata. Anakubaliwa kwa Bible atufundishe tufuate mambo yake ama tunafuata mambo ya kanisa? Ya Biblia.
Haya, katika kanisa la Mungu, Mungu ameweka karama ya unabii. Na karama ya unabii inamwendea mwanamke, mtoto na mwanaume. Kwa mfano, hebu nisaidie, ni Kutoka 15 nafikiri 20. Kwa Biblia kulikuwa na manabii wake, manabii. Lakini kuwa leader, kiongozi, kuongoza kanisa ndio haikubaliki. Lakini anaweza kuwa mhubiri, anaweza kuwa nabii. Ndio naona hata wanaimba wanawake kanisani, maana kuimba ni sehemu ya kuhubiri Injili. Kwa hivyo wanaruhusiwa kuhubiri, lakini kuongoza hawafai kuongoza. Lakini kuhubiri wamepewa. Mwanaume ndio leader, mwanamke ako chini ya mwanaume. Soma hiyo.
Na Miriamu, nabii mke.
Na Miriamu Ati nini?
Nabii mke.
Kwa hivyo kuna wanawake ambao ni manabii. Mpatie mic. Umeelewa?
Nimeelewa.
Barikiwa. Mungu akubariki. Haya, tutapata swali la mwisho alafu tutaweza kufungia hapo. Haya, ujambo?
Mzuri.
Jina lako nani?
Ruben.
Haya, swali.
Mimi nilikuwa nauliza kati ya Musa na Yesu nani mkubwa?
Kati ya Musa Na Yesu.
na Yesu. Yes.
Nani mkubwa?
Yes.
Patie huyu. Yohana 8:56.
Ibrahimu, baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoona siku yangu.
Ibrahimu Hebu mpatie maiki kwanza. Kati ya Ibrahimu na Musa nani mkubwa? Nani alitangulia?
Ibrahimu.
Ibrahimu alitangulia, si ndio?
Yes, yes.
Na wao wameuliza Yesu na Ibrahimu nani mkubwa? Na Musa na Yesu nani mkubwa?
Yes. Yes.
Na kati ya Musa na Ibrahimu, Ibrahimu ndiye alitangulia?
Alitangulia.
Haya, mpatie sasa.
Kwa vile atakavyoiona siku yangu.
Ibrahimu alishangilia kwa vile alivyoiona siku ya Yesu, naye akaiona, Akafurahi.
naye akaiona, akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hukupata bado miaka 50?
Wayahudi wakamwambia Yesu, Wewe Yesu hujapata miaka 50?
Nawe umemwona Ibrahimu?
Wewe unasema umemwona Ibrahimu?
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwapo,
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, kabla Ibrahimu hajazaliwa, hajakuwako,
mimi niko.
Kwa hivyo kati ya Ibrahimu na Musa ni nani alitangulia? Sasa iko hivi, si tumeelewana?
Mimi ndio nauliza. Ni Yesu alitangulia.
Haya, aha.
Lakini wakati tunasoma maandiko,
Naam.
Nani alileta Torati?
Nani alileta Torati?
Yes.
Nani alileta Torati?
Yes.
Si ni Mungu alipatia Musa.
Alipatia Musa, Musa akatupatia, ilitusaidia.
Musa akatupatia, si ndio?
Yes.
Alipotupatia, lengo lake ilikuwa ni sisi tushike.
Yes. Tulishika.
Tushike, si ndio?
Yes.
Si inafaa kushika hata leo. Wewe unafaa ishike.
Ni nani walipewa?
Ni nani walipewa?
Ni sisi ama ni Waisraeli?
Si ni wanadamu walipewa?
Wanadamu.
Mpatie huyu. Mpatie huyu.
Nataka unisomee kifungu moja ndio uende hapo.
Haya, tusome yako basi kwanza.
Nataka unisomee Galatians 3 verse 13 and 20, 23 and 24.
Haya.
Yes.
Tena nitaongeza ingine mbili.
Aya, karibu sana.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo.
mtu Aya, mpatie. Hoja yako kwa hiyo andiko ni gani?
Si wamesoma Kristo alitukomboa kutoka laana ya Torati, hiyo nasema tusike.
Sasa unaposikia Torati, Torati ilikuwa imebeba mambo mengi. Torati ndani yake kulikuwa na sheria.
Hapana, Torati ni Torati.
Kuna kitu hauelewi.
Yes.
Kwa Torati kulikuwa na sheria ambayo iliruhusu watu wapigwe mawe akiwa amepatikana ameiba, akiwa amepatikana amewasha moto siku ya Sabato, ilikuwa anapigwa mawe. Hiyo ilikuwa ni sheria za Torati.
Naamini hivi. Hii sheria 10, wakati Musa alileta hiyo sheria 10, aliwaambia mkivunja moja mmevunja yote.
Naam.
Huwezi sema unalinda Sabato uvunje ya kuua ama uvunje hiyo ingine umesema.
Mimi nitakuuliza swali ili uelewe.
Yes.
Unajua Paulo anapozungumza Torati, kwa akili yake Torati imegawanyika mara mbili. Tunafaa tuelewe. Wakati Mungu alisema usizini kwa sheria yake 10 Commandment, kuna mahali alisema kwa hiyo sheria ya 10 Commandment mtu ambaye atazini apigwe mawe. Kwa hiyo 10 Commandment, hiyo mtiririko, si Mungu amesema usizini?
Yes.
Kuna mahali alisema wale watazini wapigwe mawe.
Mimi najua
Kidogo. Kuna kitu nataka kupanua mawazo yako uelewe. Uelewe. Uelewe Musa, uelewe Paulo anaposema Torati, Yesu Kristo alifia Torati, uelewe ni gani? Maana Torati ya Paulo yenye anazungumza imegawanyika kwa vipengele mbili. Anazungumzia Torati iliyoko katika ceremonial laws, na pia anapotaja Torati anazungumzia 10 Commandment. Kwa hivyo kwa akili ya Paulo anaposema Torati lazima tusikilize vizuri andiko yake. Ndio naona tumeonywa tunaposoma nyaraka za Paulo tuwe very careful, maana kuna wengi walisoma wakapotosha andiko yake. Kuna mahali Paulo anasema kunywa kidogo kwa ajili ya tumbo yako. Watu waliposoma hivyo wakaanza kukunywa pombe, lakini Paulo hazungumzii pombe. Kwa hivyo tunapokuja kwa Torati, lazima tuelewe anazungumzia gani.
unajua mimi Hapo nakuelewa. Unajua wacha asome 23 and 24 ndio nikuelezee.
Ai.
23 inasema hivi. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo.
Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Haya, mpatie mic.
Kristo. Ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Haya.
Sasa mimi hapo ndio nilikuwa naelezea. Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo. Wakati imetuleta kwa Kristo, ni kama wewe uko hapa ambaye hujui hata Nyamasege. Ukiuliza mtu hapa nataka kwenda Nyamasege, ama akwambie mimi ngoja nikupeleke mpaka Nyamasege. Ukifika Nyamasege umeachana na hiyo mtu.
Kwa hivyo kwa mujibu wa kuelewa kwako kwa hilo andiko, tuachane na amri, si ndio?
Hapana, tunahesabiwa haki kwa kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yetu.
Tuachane na Torati. Haya, mpatie huyu. Wacha tuulize.
Sio kufuata Sabato.
Haya, mpatie huyu sasa. Tuulize Yesu. Watu wakikuamini, wakikupenda, waachane na Torati, waachane na amri. Nisaidie Yohana 14:15.
Mkinipenda, Mkinipenda, mtazishika amri zangu.
Yesu anasema mkifanya nini? Kumbe asemi tunawachana.
Sio kuachana. Unajua ukipenda Yesu
unashika nini?
Utapenda amri zake, ndiye anaingia kwako.
Hizo amri zake ni gani?
Ona, yeye ndiye anaingia kwako. Akiingia kwako yeye ndiye anakufundisha.
Andiko limesema aje? Ukinipenda
amri zake, amri zake ni gani?
Si ndio nakuuliza wewe. Hizo amri ambazo anasema na wao wanasema zimeisha.
Nataka unipatie amri za Yesu.
Haya, mpatie huyu. Mathayo 19:13. Hautoki hapo. Kwa sheria za Mungu huwezi toka hapo.
Mathayo 19 mstari wake ni wa 13.
Ama 16.
Inasema hivi: Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia,
Na tazama, mtu mmoja akamwendea Yesu akamwambia, Mwalimu,
Mwalimu, nitende jambo gani jema
nitende jambo gani jema
ili nipate uzima wa milele?
Kwa hivyo huyu mtu alitaka kupata uzima wa milele, Anamwendea Yesu anasema nifanye
Wa milele. nini? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Yesu akamwambia, Soma.
Aliye mwema ni mmoja.
Soma.
Lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri.
Lakini ukitaka kuingia Ukitaka kuingia katika uzima unashika nini?
Zishike amri.
Si huyo ni Yesu?
Naam.
Anamwambia ashike nini?
Amri.
Endelea tuone hizo amri.
Akamwambia, zipi?
Akamwambia ni amri zipi?
Yesu akasema, ni hizi.
Ni hizi.
Usiue.
Usiue ilipatikana kwa 10 Commandment.
Naam.
Endelea.
Usizini.
Usizini ilipatikana kwa 10 Commandment.
Naam.
Kwa hivyo Yesu alisema amri ambazo ni 10 Kwa hivyo ukimpenda Yesu unashika amri au achani na amri Mpatie mic.
Commandments. zake zake.
Umeelewa?
Sijaelewa hapo.
Haya, kama hujaelewa basi Mungu akubariki.
Sio anibariki, zinaendelea kuuliza.
Maana andiko limesema ukimpenda Yesu unashika nini?
Unashika amri, lakini
na hizo amri Kristo amesema ni gani? Amesema ni gani hapo?
Mimi wewe unapiga kelele.
Haya,
wacha niulize wewe, wacha na mimi.
Haya, patie huyu mic kidogo. Haya, mpatie huyu mic.
Wacha nimalizie.
Haya, kidogo, patie tu mic huyu. Kwa sababu ya muda nafikiri usikuje kesho ili tuendelee. Si kesho unaweza patikana? Maana masaa imeenda sana. Si kesho unaweza patikana? Haya, kwa sababu tumeongea na wewe tutaendelea na wewe kesho. Haya, mpatie huyu tusikilize swali lake.
Mwalimu, nashukuru sana kwa mafunzo ambayo umetupa. Mungu akubariki kwa kutenga muda wako.
Haya, asante, karibu sana
Nilikuwa nimesikiza wakati ulikuwa unatufunza ya kwamba neno linasema ya kwamba tusifu kwa kuimba na kwa baragumu na kwa filimbi. Sasa kuna kitabu hapa nilisoma, sijui kama mimi ndio sikuelewa vizuri. Ningependa utufafanulie kidogo. Hii kitabu cha ambacho kimeandikwa na Daudi, Zaburi 150 cha mwisho.
Naam.
Kina mistari misita peke yake. Ningependa utufafanulie kidogo. Maana umesema tutaenda kusifu kule mbinguni, si hapa duniani.
Zaburi hiyo inaongelea katika uzima wa milele huko. Soma hiyo.
Zaburi 149 50, nianze mstari wa kwanza. Inasema hivi, haleluya. Msifuni Mungu katika patakatifu pake.
Msifuni. Kwanza nasema katika patakatifu Haya, keti tu.
pake. Msifuni katika anga la uweza wake. Msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Msifuni kwa mvumo wa baragumu. Msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliayo. Msifuni kwa matoazi yavumayo sana.
Soma. Alafu
kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya.
Haya, mpe mic. Swali lako sasa.
Swali yangu ya kwanza ni hiyo mstari wa kwanza, msifuni mahali patakatifu. Patakatifu ni wapi?
Patakatifu pa Bwana.
Yeah.
Si ni mbinguni?
Patakatifu. Na kanisa ni wapi? Madhabahu ni nini? Labda ndio nijue zaidi, maana najua patakatifu.
Sasa iko hivi. Ukisikia patakatifu pa Bwana ni mbinguni.
Alafu na mstari wa mwisho amesema kila kiumbe kilicho na uhai. Sasa tutasifu aje Mungu tukiwa kule mbinguni? Na amesema kila kiumbe kilicho na uhai.
Kwani wenye wanamsifu wanakuanga wamekufa? Wenye wanamsifu wanakuanga wamemsifu wamekufa? Sio, nazungumzia wale watamsifu katika patakatifu pake wakiwa hai. Hiyo ndio maana ya hiyo andiko.
Sasa tutasifu Mungu tukiwa na pumzi kule mbinguni, si hapa duniani.
Kule ndio mtacheza, mtaimba wimbo mpya na zeze na paragumu.
Sawa, nashukuru. Nashukuru kwa kujibu.
Barikiwa. Asante. Sasa kwa sababu ya muda nafikiri tutaweza kurudi kesho na tutaendelea.
Siniulize swali.
We tulia tu maana mpaka kesho, maana tumechelewa sana. We kuja kesho mapema. Tutaanza na wewe. Tutaanza na wewe. Aya. Kwa sababu ya muda nafikiri tutaomba alafu tumalizie hapo. Na kesho tutaweza kumalizia kwa somo letu hili ambalo tuko nalo pamoja na maswali, na pia tutaelekeza watu mahali ambapo tutakuwa. Tuamini na tuombe alafu tuondoke kwa sababu ya masaa. Na wale ambao Wajajiandikisha bado, watajiandikisha jina lao, alafu tutaweza kuwaongelesha mahali tutakuwa kwa ajili ya ibada. Tuamini na tuombe. Baba wetu tupendaye, asante kwa kuwa nasi. Tunashukuru maana umetuongoza katika neno lako la kweli. Tunaomba mkono wako wa neema uendelee kutufunulia mengi na kutupa moyo wa nyama kwa ajili ya kujifundisha mengi. Tunaomba utusamee mahali ambapo tumekosea, utuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Usiku huu tunapoenda kupumzika, tunaomba utulinde, utulinde barabarani na mipango mbaya ya kishetani ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Ambatana nasi ikiwa ni mapenzi yako, tupatane tena kesho pamoja na watoto ambao utawakusanya kwa ajili ya kujifundisha kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mungu awabariki sana na tuonane kesho. Kama ungependa ama bado hujaandikisha jina lako, karibu sana uandikishe kwa ajili ya kufuatilia na kukuelekeza mahali pa ibada. Mungu awabariki na muwe na usiku mwema. Alamsiki.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.